मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो, भागो।
Usiangalie nyuma.
Wewe Ima.
Na
Uko wapi?
nakuja.
Hebu niambie, umeiona huko ilisi wewe?
Bado sijaiona.
Yaani nyie mnanisumbua nyie watoto. Hivi unaona siku hiyo niliwaambia kabisa mambo ya msituni msio mnaenda, mnaingia msituni mnabeba vitu alafu mnaleta nyumbani ndio mnaleta shida. Sasa hivi huyu mwenzio tayari ameshakuwa chizi, sijui ndio nimsaidieje.
Lakini mimi dada nilimkataza asishike ile ilizi.
Ni yale yale tu, si mlikuwa wote. Sasa hivi huyu naye sijui ametukimbia. Sasa hapa tuko wote. Jana amekimbia, sijui tulio tukamtafutie wapi. Ni hilisi yenyewe alijulikani liliko. Yaani mnaniweka kwenye wakati mgumu.
Tujitahidi tu dada, tuitafute.
Ni hivyo hivyo tu, tujitahidi tu dada, tujitahidi tu. Yaani kila siku mnaleta shida nyumbani. Yaani mmeshanichosha. Yaani nyie ipo siku tu.
पीछे मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो, भागो।
Usiangalie nyuma. Ukisikia mtu anakuita, endelea kukimbia, maana si binadamu. Msitu wa kifo, milango ya giza, watu huingia lakini hawatoki. Msitu wa kifo, mwisho wa maisha. Ukifika umo, sahau kupona.
Dada nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Vitu vyake huwa anapenda kuweka kwenye yale pale mawe.
Pale. Pole. Yaani twende sasa hivi kwa mganga kabisa.
Twende dada, tuharakishe kabisa.
Kabisa. Yaani hapa tupeleke haraka haraka bora kabisa. Mganga. Mganga.
Karibuni. Karibuni.
Mganga bwana mimi.
Mimi napenda watu wenye utii kama hivi. Sasa inaenda kuisha. Sasa inaenda kufikia mwisho. Huu ndio mwisho wa Monica sasa. Sasa natakiwa huu mwili wake natakiwa tukauzike. Upotee kabisa katika uso wa ulimwengu. Ufutike kabisa.
Leo utakuwa umefanya jambo la maana, kwa maana nimeona Monica ni hatari. Kama mdogo wangu ameshakuwa chizi sababu ya Monica.
Mwisho wa Monica sasa. Amewatisha sana, masumbua. Mimi ndio Concord wa Concord. Kishindi na kitu. Sasa basi natakiwa huu mwili tukauzike, usionekane kabisa.
Katika uso wa ulimwengu ufutike kabisa. Naelewana?
Sawa kabisa. Takuwa umefanya jambo la maana kwa maana anasumbua kwa kweli Monica. Kama kufikia hatua mpaka mdogo wangu amekuwa chizi.
Suluhisho sasa lipo wazi kwa Concord wa Concord.
Tusaidie kweli mganga hili.
Sasa tunaenda kumaliza hii swala leo leo. Sasa nataka tuende sehemu ambayo kamzike Monica asionekane kabisa. Naweza kuondoka, nifuate nyuma. Tena nyuma huko. Hola hola hola. Hola hola hola.
Hola hola.
Hola hola.
Hola hola.
Hola hola hola. Hola hola hola. Hola hola hola. Hola. Hola hola hola. Hola hola hola. Hola hola hola. Hola hola. Hola hola hola. Here, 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 here. Sasa naenda kumaliza jambo. Mwisho wa Monica utakuwa leo leo. Sasa tunaenda kumuita Monica, nafsi yake popote ilipo itakuja hapa. Sasa naenda kumuita nafsi yake. Ewe nafsi ya mwili huu, na kwa rudi popote ulipo, na kwa rudi kwenye mwili. Wewe nafsi ya Monica, na kwa rudi. Huyo anakuja, huyo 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 huyo. Monica, sasa leo umepatikana. Leo huna namna. Umeacha mikono ya Concord Concord. Leo Sasa wewe umewatesa watu, umewaonea vya kutosha sana. Sasa leo ndio mwisho wako. Monica. Leo lazima uingie kwenye kidubwanya. Leo naenda kukuzika leo. Leo kwanza leo utaonekana kabisa. Monica sasa yumo humu, hawezi kutoka milele. Naenda kumzika leo leo, hataonekana kabisa. Hoga hoga iya. Onaga hoga iya. Hoga hoga iya. Onaga naga iya. Hoga hoga iya. Onaga naga iya. Hoga hoga iya. Onaga naga iya. Hoga hoga iya.
Hoga hoga here.
Hola.
Onaga naga here.
Hola.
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 Hoga hoga here.
Hola.
Onaga naga here. Hoga hoga here.
Hola.
Onaga naga.
Msitu wa kifo, hakuna kurudi. Ukisikia jina lake moyo unasimama. Msitu wa kifo, damu na siri, kiza chake kinaficha mauti ya dunia. Kulikuwa na kijana jasiri sana, aliingia usiku kutafuta ukweli, lakini sauti zikamuita nyuma. Alipogeuka akaona macho mekundu. Miti ikaanza kutembea pole pole, baridi ikaingia mpaka moyoni. Akakimbia lakini njia zikapotea, misitu kameza roho yake milele.
पीछे मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो, भागो।
Usiangalie nyuma, ukisikia mtu anakuita, endelea kukimbia, maana si binadamu. Msitu wa kifo, milango ya giza, watu huingia lakini hawatoki. Msitu wa kifo, mwisho wa maisha, ukifika umo sahau kupona.
Ogahungaye, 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 ogahungaye.
Unga. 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 Unga.
Unaka mingolo la goda goiko. Unaka pokolo galiko la misu. Unaka hinga de kuka bakaro kunaka bakadash. Unaka hinga ko unaka makale ko nganda ko tin kinga. Unaka hunga ko risi unaka hinga. Unaka hinga nganda ko monga. Unaka ko ko ka hinga. Unaka hunga hungi ko tinga ko hinga. Ka hingo ko ko minga. Unaka hungi ngo ko komba. Ka ko hinga. Unaka hungo minga. Unaka hungo ko minga.
Niacheni, sitaki. Sitaki, nimekataa, sitaki.
Ewe nafsi, wewe katika mwili huu, na kwa kwanza huu muda huu, na kwa toka.
Atoka.
Toka.
Atoka.
Cha kwanza toka, na kwa toka.
Atoka.
Unaka hunga yi.
Unga.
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 Sasa kazi yetu tumemaliza. Uchafu leo uzinikwa na Monica. Sasa wote ushatoka. Sasa yupo salama kabisa. Ewe cha pombe. Na wewe nafsi ulio katika mwili huu. Na amuru amkeni kuanzia muda huu.
Dada.
Umepona?
Kuna nini dada?
Acha pombe.
Dada, kuna nini?
Pole sana mdogo wangu, pole.
Dada, kimetokea kitu gani?
Imekuwaje na huku ulienda kubeba nani risi ya Monica kwenye msitu? Unaona hii hali imekukuta. Eh? Kila siku nawaambia kitu cha kwenye msitu msibebe, ila mkabeba mkaleta nyumbani. Asingekuwa mganga pesa ungekuwa na hali hii jamani. Umshukuru na mganga pesa, kwa maana nimeshachoka vituko vyenu. Sasa hivi yani sina hata amani. Sasa hivi ndio nimekupata hapa, umeshaweuka. Yani naomba uwe makini. Tena kupenda kutembelea kwenye msitu nyinyi. Hiyo mwanzo na mwisho.
Na maana dada, mnataka kuniambia kwamba nilikuwa kichaa dada yangu?
Yaani kwanza kaa kimya. Unajua mmeshanisumbua sana nyinyi. Hasa hasa wewe.
Unangahunga eh.
Unga.
Unangahunga eh.
Unga.
Unangahunga.
Unga.
Unangahunga eh.
Unga.
Unangahunga eh. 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 Unangahunga eh.
पीछे मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो भागो।
Usiangalie nyuma, ukisikia mtu anakuita, endelea kukimbia.
Karibu studio, nyota yako iwake.
Melody on the beat.
Beats za kisasa, mashabiki wa kushangilie, kuanzia bongo flavor, singeli hadi ya mapiano. Millard Studio tunakupa sauti ya kiwango. Kama ndoto yako ni kufika juu ya ramani, tunarekodi kwa ubora usio na kifani. Msanii mdogo au mkubwa, karibu leo.
Melody on the beat.
Millard Studio ndio njia ya mafanikio. Karibu, karibu Millard Studio, mahali pa beat kali na sauti safio. Piga simu sasa, usisubiri kesho, 0627 27 84 82.
Melody on the beat.
Karibu, karibu Millard Studio, mahali pa vipaji kugeuka moto. So Milads on the beat, twende juu, nyimbo zako zipae mpaka duniani kote. Beat kali, mixing safi, mastering ya kiwango. Ukifika hapa unaondoka na kazi ya mfano. Tunatengeneza hits zinazotikisa mtaa. Millard Studio tunabadilisha maisha.
Melody on the beat.
Karibu, karibu Millard Studio, mahali pa beat kali na sauti safi. Piga simu sasa, usisubiri kesho, 0627 27 84 82. Karibu, karibu Millard Studio, mahali pa vipaji kugeuka moto. Beat kali,
Melody on the beat.
Safi, mastering ya kiwango. Ukifika hapa unaondoka na kazi ya mfano. Tunatengeneza hits zinazotikisa mtaa. Millard Studio. Millard Studio.
Beat kali, sauti safi, ubora wa kimataifa. Wasiliana nasi sasa 06 27 27
Melody on the beat.
Millard on the beat.
Hey! Karibu Millard Studio, mahali pa beat kali na sauti safi. Piga simu sasa, usisubiri kesho, 0627 27 84 82. Karibu, karibu Millard Studio, mahali pa vipaji kugeuka moto.
Yeah. Yeah. Millard on the beat.
Melody on the beat.